Hizo ambazo zina kichwa wala miguu. Mtu unajiweka brand alafu tukiangalia kwenye akaunti yako unatamia.
Ndio.
Kwa unajiweka brand yako. Sijui ni ushamba sababu mtu hawezi kuweka brand na una hela.
Ndio.
Kwa kifupi ni ushamba tu, si unajua mazingira wanasemaga tena tuko mibamba.
Au sio?
Wajisuluhisha tu waache hivyo ndio maana na ile iliyopita hapo paja zilikuwa nyingi mtandaoni.
Ndio.
Yes.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa? Hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG, kipenda niita Edo Master, takuwa hujakosea bwana. Nakwambia Edo Master yupo mchaka mchaka, mapiskali hapa nyumbani kwetu au vipi? Na leo tena nikaamua niwasogezee bonge la piskali kwenye televisheni za Benety Media tupige mastori. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Behind camera niko na director Zege. Mtoto huyo hapa, vipi? Mambo?
Poa.
Kwa poa.
Yeah.
Harakati zinasemaje?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa. Naona upoaji fulani hivi.
Kawaida.
Kawaida. Au upoaji fulani wa kishua sana.
Kawaida tu.
Kawaida. Ya leo ni first time kutembelea Benety Media. Ya kwa wale ambao kufahamu, wangependa kujua majina yako, unaitwa nani?
Beatrice Don.
Unaitwa Beatrice Don. Na hisi hilo ni jina ambalo umepewa na wazazi, baba na mama.
Yes.
Ndiyo kabisa. Ya tunaelewa mara nyingi mabinti hapa nyumbani kwetu wamepewa jina na wazazi, jina hili hapa, lakini wanajipangia jina lingine. Labda Beatrice hayuko hivyo au vipi?
Hilo la kwangu kabisa.
Hilo ndio la kwako. Labda ni kitu gani ambacho hakikushawishi kabisa kuona ubadili jina?
Sio vitu vyangu tu.
Sio vitu vyako. Ndiyo, nakubali sana.
Yeah.
Sema nini? Umependeza leo.
Kawaida.
Kawaida. Ya ningependa kujua outfit ya leo bwana, maana Beatrice umetokea kisema kweli, yani kiunyamwezi zaidi, mtoto akishua. Ningependa tuanze juu kwenye msuko. Msuko ulichukua shilingi ngapi?
30,000.
30,000. Da, kwa Beatrice hela ipo hapa. Msuko tu 30,000.
Kawaida.
Ah, nguo ya juu ilikuja chini juu au Chini juu.
chini juu?
Ndio ulichukua shilingi ngapi?
Kawaida tu 50,000.
50,000. Ah, Beatrice waga apendi makuu au makuu ndo mambo yake?
Ah, makuu ndo mambo yangu.
Ndo mambo yako. Shikilia hivi mama, shikilia hivi ili wewe unanijibu vizuri. Tulia tu. Mimi sio simba labda nakutetemesha, na mimi mtu wa kawaida kama wewe. Asema nini? Beatrice rangi fulani hivi jeupe, labda Beatrice waga anatumia mafuta gani?
Nakuwa natumia moja lotion hivi.
Waga inaitwaje?
Sijawahi kuiona mkempu.
Hujai kuona kempu. Waga unaagiza bana.
Ya waga naagiza bongo.
Bongo ya. Ya waga lotion hapo inachukua shilingi ngapi?
10,000 tu.
Kwa bongo 10,000. Ya, nakubali sana.
Kawaida.
Kawaida. Ya na Beatrice sio mwongeaji sana. Labda hii iko vipi kwa sababu umeona kamera Benety Media au ndo kuongea yako ya kawaida yote pole pole kama hujachangamka?
Ndo kawaida yangu hiyo.
Ndo kawaida yako kuongea hivyo.
Yes.
Sema nini? Macho mazuri sana. Macho hayo umearisi kwa nani?
Kwa mama.
Kwa mama?
Yeah.
Ndiyo kabisa. Ya, tukizungumzia Beatrice au vipi? Labda Beatrice tunaweza tukazungumzia Beatrice ni mwanamke wa aina gani?
Mwanamke wa aina gani?
Yeah.
Yes, sijataka nikujibu.
Kwa nini?
Kwa kawaida tu Beatrice ana mambo mengi.
Ndiyo. Ndio issue za Beatrice. Beatrice sio mtu wa mambo mengi bana.
Yes.
Tuzungumzie jimbo hili hapa la Beatrice. Na hisi nimeelewesha Kiswahili vizuri.
Aha.
Nani anamiliki hapa?
Hayupo mkempu.
Hayupo mkempu.
Yeah.
Yuko wapi? Tumjue shemeji bana.
State.
Yupo state.
Yes.
Ndio maana tunamwona Beatrice ameng'aa bwana, kumbe yupo mambele huko.
Yeah.
Labda tungeweza kufahamu jina lake, anaitwa nani? Shemeji yetu
Stani.
Anaitwa Stani.
Yes.
Ndio ambaye anagharamia hapa.
Yeah.
Neno lolote ile kwa Stani bwana, au neno lolote ile kama la salamu kwa Stani.
Nampenda sana.
Nampenda sana.
Yeah, Mungu anilindie.
Mungu akulindie.
Yes.
Da, maisha mazuri sana. Ya, na tuzungumzie kwanza kiupande wa mabinti hapa nyumbani kwetu. Hapa nyumbani kwetu pana mabinti wengi tu wazuri. Kiimagine kwako ambavyo unawaga unajiona, labda kuna binti yote yule ambaye tunaweza tukakukompea naye kwa uzuri wako.
Sijaona kwa kweli. Upande wangu lakini mimi sijaona.
Haujaona. Haujaona.
Yes.
Yeah. Ya labda nione ni kitu gani ambacho waga unawazidi, kwa sababu kuna ile mimi hichi kitu mabinti hapa hawezi kuwa nacho kabisa, hichi ni cha kwangu tu. Labda ni kitu gani hicho?
Yaani jinsi nilivyo na sitaki brandi ambayo haina kichwa wala miguu. Yeah. Ndo kama hivyo tu.
Yeah. Kwa hiyo waga hutaki brandi ambayo haina kichwa wala miguu.
Nikiongea hivyo namaanisha.
Unamaanisha. Ya labda brandi gani ambazo waga zina kichwa na miguu?
Hizo ambazo zina kichwa wala miguu. Mtu unajiweka brand alafu tukiangalia kwenye akaunti yako unatamia.
Ndio.
Kwa unajiweka brand yako.
Au sio? Ya, na tuzungumzie hapo hapo kwenye account bana. Vipi account ya nani, ya Beatrice, kwa mwezi shemeji yetu anakuingizia shilingi ngapi?
Kawaida tu 200,000 naanzika na.
Au sio?
Yeah.
Ya, kwa hiyo VGF 50 50 hivi 30 30 kwa Beatrice havimpigi chenga.
Ah, sio shida zangu na kweli.
Ya, kwa mwezi Beatrice waga anasukwa mara ngapi?
Alafu kusuka sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako.
Yes.
Mbona tunaona hapo unamsukwa kichwani?
Sema ndo hivyo tu shemeji yenu amelazimisha.
Amelazimu.
Ila kusuka sio vitu vyangu, najiamini na nywele zangu.
Waga una nywele nyingi?
Yes.
Sema shame naye. Lakini inatakiwa iwe hivyo tu. Bofu anazingua kusema kweli au vipi?
Ah, Kasimba ametaka.
Ndio ametaka.
Yeah.
Vitu kama hivyo. Ya, labda ni vitu gani vingine ambavyo kwa mwezi au kwa wiki waga ukosi kabisa kununua? Ni vitu gani?
Hey. Mi sio mpenzi wa kuvaa vaa sijui hivi na hivi, nikivaa sijui hivi na hivi. Yaani vitu ambavyo siwezi kukosa ndani. Kwa mfano kula kula hivi ndio vitu vyangu, sema tu ndio hivyo.
Vitu vyako. Ya, machipsi hivi hayakosi ndani bwana.
Machips hayakosi.
Ya, na tuzungumzie moja kati ya kauli ambayo tulifanikiwa kupiga mastori jana na Jeni Mautamu. Akasema kuwa
Kwa sababu tukisema kwa kumtegemea mwanaume hapo, cha kwanza unakuta wewe unamtegemea mwanaume, una kazi yoyote, unamuomba hela anakujibu short, anakuambia mimi sina hela. Kwa hiyo hata kuna vitu vingine ambavyo hata kama yeye hana, lakini mtu unalazimisha akupe. Lakini mimi nikaona hivyo sio vizuri. Ya, nikaona ni jau sana, yani kumlazimisha mtu kitu na mimi naweza kukifanya. Ya.
Si.
Lakini ni haki yangu kupewa.
Ni haki yako kupewa kwanza.
Kupewa ni haki yangu.
Na
Mwanamke ni haki yake kuongwa jamani.
kwako Beatrice, waga kuna kazi yote ile ambayo waga unajishughulisha nayo au tu bofu wetu ndo waga kifika mwezi anaweka kwenye account, kifika wiki anaweka kwenye account au vipi?
Kama Jeni kaongea hivyo kaongea poa kabisa. Maana siwezi nikakaa tu nategemea shemeji yenu. Si unajua tena naye ni mtu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo najishughulisha na mambo ya kuposti.
Mambo ya post ndo ambayo waga yanakuweka mjini bwana, mtoto unang'aa nini?
Yes. Yeah, anaweka mjini na pia naye anazingatia.
Nena anazingatia.
Ni wajibu wake kuzingatia.
Au sio?
Yes.
Ya, labda una lolote ile ambalo unaweza ukawaambia wanawake wote wale ambao waga hawajishughulishi. Una lolote ambalo unaweza ukawaambia?
Wajishughulishe tu waache hivyo ndio maana na ile iliyopita hapo paja zilikuwa nyingi mtandaoni.
Ndio.
Yes. Kwa wawe yani yani wa focus na wasio na dharau kazi.
Basi unadharau kazi.
Yes. Mimi kuna kazi nafanya.
Ya, una kazi, Tasha na una kazi, ila kuna neno ambalo lilidondoka hapo kwa wa focus na kazi bwana, ili paja zisiwe mtandaoni. Labda ulimaanisha nini hapo?
Wewe pamoja haujaelewa.
Sijaelewa, labda usinieleweshe kiundani zaidi, unieleweshe tu kifupi, labda mimi nielewe na mtazamaji wa Benety Media aelewe.
Tuseme mwaka jana hapo hujaona paja nyingi mtandaoni au?
Oh. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho unawashauri mabinti wenzako bwana, wa focus kwenye kazi zao ili paja zisionekane nyingi mtandaoni.
Zisionekane. Wa focus kabisa.
Au sio? Nakubali sana kwa ushauri huo hapo.
Yeah, kama hivyo.
Yeah. Na tuzungumzie Beatrice au vipi? Kama ulivyosema bofu wetu yupo mambele huko. Kwako Beatrice, waga unapenda au waga unapendelea kutoka na mwanaume wa design gani?
Aka. Sio vitu vyako nakwambia bofu wako yupo mambele.
Sawa, mimi naelewa. Na mimi nasema hivi, kuna ile sawa nipo kwenye mapenzi lakini waga napendelea kutoka na vitu wanaume wa design hii hapa, hii hapa, vitu kama na hivyo. Nile tu tunahitaji tujue vitu ambavyo ni vingi sana ambavyo Beatrice waga anapenda kutoka navyo, vitu kama hivyo.
Vitu kama hivyo na hivyo.
Awe mstaarabu, asiwe muuni muuni fulani kama vijana wa bede aka.
Asiwe munimuni kama vijana wa bede. Vijana wa bede wauni sana.
Wauni ndio.
Kabisa. Ya, na upande wa sifa ambazo waga unazihitaji kwa mwanaume ni sifa zipi?
Awe mstaarabu alafu awe anatafuta, asitegemee na yeye. So unajua kuna wengine wanategemea huko.
Ndio.
Kwa hiyo anategemea huko, yani sio vitu vyangu kabisa.
Ya, awe anatafuta.
Aya, na ndio najua kabisa huyo anatafuta.
Na kabisa unajua huyu hapa anatafuta bwana.
Yes.
Ili aje hata kidogo. Ya, twende kwenye upande wa kuna maswali kadha wa kadha ambayo naweza nikakuuliza. Ningependa tu uwe na nijibu fact au ndio au hapana. Ya, twende kwako Beatrice. Mwanaume wa mtu au mme wa mtu ambaye ana hela na mwanaume ambaye yuko single tu ambaye ana hela, kwako Beatrice unaweza ukatoka na nani?
Ambaye ana hela.
Ambaye ana hela. Da, kweli. Ya, twende. Mwanaume ambaye ni tajiri lakini hakupi muda wako, afu kuna mwingine ambaye tu ana upendo wa kweli, hana chochote, anakupa muda wako sana. Unatoka na nani hapo?
Anayenipa muda wake.
Anakupa muda wako. Au vipi? Ya, na tuzungumzie hapa kuna wanaume wa design nyingi sana. Kuna warefu weusi, afu kuna warefu weupe. Kwako wewe unachomoka na nani?
Mrefu mweusi.
Ya.
Sitaki mwanaume mweupe.
Mweupe.
Mweupe aka sio vitu vyangu, sio tu weupe, mademu hao.
Ya, na tunatofautiana bana, kuna wanaume matipwa tipwa.
Aha.
Nikizungumzia matipwa tipwa nahisi unaelewa. Mabongi. Afu kuna wanaume wagonde kama mimi.
Napenda kembamba kembamba.
Wanapenda vimbao kama sisi.
Yes. Yeah.
Baada ya kuongea tu hivyo nasikia hata kwenye moyo wangu kumelia kitu kile tap tap. Ila tuachane na hayo kwa sababu bofu wangu yupo mambele huko bana, asije akaona akasema mwingine mtangazaji mnoko huyu. Ya, na tuzungumzie mabinti wa hapa nyumbani kwetu au vipi? Ya, moja kati ya kauli ambazo waga zina trend hapa nyumbani kwetu ni kuwa mabinti wa hapa ambacho waga kinapelekea sasa na kubeba ujauzito nyumbani kwao au kuzaa mapema waga ni tamaa. Vitu gani ambacho waga vinapelekea nyie mabinti hapa nyumbani kwetu kuingia kwenye ndoa za utotoni, kubeba ujauzito na kuzalia manyumbani kwenu? Ni vitu gani ambavyo waga vinawapelekea mpaka hivi vitu viwakute sana?
Mimi mwenyewe sielewi, ni mazingira ya humu tu. Sema ndo tushajichukulia.
Shajichukulia. Ndio. Nakubali sana.
Ndio kama
Ya, na ni vitu gani vingine ambavyo Beatrice waga anavipenda zaidi hapa? Ni vitu gani ambavyo mimi kitu fulani waga nakipenda, ni vitu gani?
kucheka na watu sana, sinaga kiburi.
Ndio.
Kwa mtu sipo sana tu.
Mtu simple.
Yes.
Ya, twende kiupande wa vyakula bwana. Ni vyakula gani ambavyo Beatrice waga anapenda? Sema mimi kukija hivi yote na hichi kiwemo, hivi yote natupa, napenda hichi hapa.
Ubwabwa.
Ubwabwa. Vipi waga unajua kupika vizuri kweli?
Najua ndio, mimi si wa kike hapo.
Wa kike. Ndio. Ya, na ni kazi gani ambazo zingine Beatrice hawezi akazifanya? Yeye kama mwanamke.
Mimi kila kazi nafanya sababu mimi mwanamke.
Kila kazi unafanya. Ya, labda ni kazi gani ambazo waga huzipendi? Za kuajiriwa au za kujishughulisha peke yako? Ni kazi gani ambazo waga hazipendi?
Za kuajiriwa.
Za kuajiriwa. Kwa nini?
Waga zinakara.
Waga zina karaha. Mbona za kuajiriwa ni nzuri tu?
Mimi siwezi tu kifupi.
Ndio. Ya, na ni mwanaume wa aina gani ambayo unaweza ukatoa namba yako kabisa ukamkabidhi akikuomba?
Tu aina gani? Nikimuelewa tu namgea namba, kama sijamuelewa aina yoyote ile simgei.
Hamgei. Kwa hiyo ni maelewano ambayo wewe na moyo wako ukielewa, tukisema huyu hapa nimemuelewa na mgei namba.
Yeah.
Huyu mwingine sijamuelewa,
Hata simgei.
hata mgei. Ya, nakubali sana.
Kawaida.
Ya, waga vitu vyako au sio? Kwa sababu kuna ile sawa, mimi kwenye mwanaume nimetokea kumpenda, naishi naye kwenye mahusiano, lakini kuna kwaga mimi kabisa Beatrice vitu vyangu ndo hivi hapa bwana. Ni vitu gani hivi kwa upande wa mwanaume?
Kijana mrefu mrefu hivi fulani, tanashati.
Ndio. Ya.
Yeah, ana body fulani.
Ndio. Mbona kama sifa hizo hapo zinanidondokea?
Labda ni wewe.
Ah, mna shemeji yangu yuko mambali huko bana. Anaona interview hapa. Kwa hapa nyumbani kwetu bana, vipi? Waga kuna mabinti wengi ambao waga wanajua kaka kwenye brandi zao ambazo waga watu wengi waga wazielewi. Yaani brand ambazo sio wazi zao. Labda una lolote ile ambao unaweza ukawashauri mabinti yao.
Sijui ni ushamba sababu mtu hawezi kuweka brand na una hela.
Ndio.
Kwa kifupi ni ushamba tu, si unajua mazingira wanasemaga tena tuko mibamba.
Au sio? Ushamba ndio unawapelekea kufanya vitu kama na vile. Ya labda una lolote ile ambao unaweza ukawashauri, je, watu wawe wanatoka watoe ushamba au vipi?
Yeah. Ya wanatoka tu ushamba. Hata Kasulu hapo Makere.
Watoke hata Makere hapo.
Eh.
Ya na au kuna wengine ambao waga hata Makere hawapajui nini?
Yes, wapo ndio.
Wapo kabisa.
Mm.
Hata mmoja, wawili, watatu unawafahamu.
Ah, Kasulu nikakaka public.
Hawezi kuweka public.
Ah.
Ya na tuzungumzie hili hapa vipi? Vitu vya hapa nyumbani kwetu. Mara nyingi naelewa wewe sio mkaji tena wa hapa, si ndio?
Mm.
Ya lakini vitu vya hapa nyumbani waga unavifuatilia vizuri.
Yeah.
Ya fursa hii hapa nikikupa wataje hata wasanii watano ambao waga wanafanya vizuri kwa hapa nyumbani kwetu. Namba 1 unaweza ukampa nani?
Diki.
Diki.
Yes.
Namba 2
Mm. Namba mbili, Bido Bido.
Bido Bido. Namba 3
Mbuzi la Kibembe.
Mbuzi la Kibembe. Namba 4
Ah, mi hao tu ndo nawafuatilia sana.
hao ndio waga wanafuatilia, au sio?
Mm.
Ya na tunaelewa hapa nyumbani kwetu pana masekta mengi tu ya wasanii. Kiupande wa comedian twende, pana macomedian wengi tu. Namba 1 unaweza ukampa nani?
Kando nani? Yule Mama Azu.
Mama Zuu.
Eh.
Unasahau mtu ambaye unamfuatilia.
Mambo mengi bana, Mama Azu.
Ndio. Ya namba 2 unaweza ukampa nani?
Ah, mi wanaitoka.
Wanakutoka.
Nanili. Sema tu Mama Azu.
Tuseme tu Mama Zuu tena namba 2. Namba 3
Popi.
Popi. Au sio? Nakubali sana. Na tuzungumzie nao upande wa mamodo. Kwa hapa nyumbani kwetu pana mamodo wengi tu. Au vipi? Upande wa mamodo top 5 ya mamodo hapa nyumbani kwetu. Namba 1 unampa nani?
Jeje.
Jeje. Namba 2
Ah, sijaona tofauti na Jeje tu.
Hujaona tofauti na Jeje. Ndio. Ya na hapa pana ma content creator bana, nisiwasahau ma content creator vipi? Kuna ma content creator wengi tu. Na ukiangalia vizuri upande wa Bede kule ndo kidogo amejana sana kule. Sijui waga unafuatilia.
Waga hata siwafuatilii. Maana waga tu siwafuatilii.
Waga wafuatilia.
Mm.
Asema kuna ma content creator wengi tu kule. Ngoja nikutajie ili labda una mwote yule ambaye ushakutana naye kwenye mtandao wa kijamii au ukaona kazi zake tu zimekushawishi vizuri. Hapa pana Kenny Mtu Safi, pana Fekwa Madani, hapa pana Malume, Omi Malume.
Mhm.
Ya, pana Mbuzi, Lunya. Ya, hao wanne hapo. Namba 1 unaweza ukampa nani wewe?
Malume.
Malume.
Yeah.
Namba 2 Kenny Mtu Safi.
Kenny mtu safi. Yeah.
Ya kati yao mamodo ambao nimewataja hapo. Modo gani yote yule ambaye anaweza kukudm wewe kama wewe ukaingia naye kwenye mahusiano?
Mm. Ah, bana. Mhm. Hamna hata mmoja.
Hamna hata mmoja.
Mm.
Nahisi kwa uzuri ambao Beatrice anao, sidhani kama hakuwezi kukosa hata mtu yoyote ule ambaye yupo kwenye sanaa, msanii, modo, content creator au comedian wa kukosa kumDM Beatrice. Labda kuna mtu yoyote ule msanii au comedian ashaye kukuDM?
Siwezi nikamweka public kifupi.
Hawezi kumweka public.
Yeah.
Kwa nini?
Siwezi.
Au mpaka sasa hivi yupo kwenye hatua fulani ambayo umemweka kwanza abufu wa kwanza afu yeye wa pili au vipi?
Kifupi tu siwezi nikamweka public, elewa.
Hawezi kumweka public.
Yeah.
Da, kwa nini? Au ni vitu gani ambavyo vinakushawishi mpaka huyo mtu usimweke public? Kwa sababu ni moja kati ya swali tu ambalo unaweza fulani bwana.
Yaani wewe elewa tu hivyo bro, mimi siwezi nikamweka public kifupi.
Bas poa, twende. Twende upande wa wasanii. Labda kuna msanii wote ule ambaye waga wewe unamkubali unasema huyu hapa naweza nikaishi naye kwenye mahusiano.
Aka.
Hakuna.
Mm.
Da, Beatrice bana. Ni sawa. Ni sawa, hamna shida.
Tuzungumzie upande wasanii wa kike hapa nyumbani kwetu. Palikuwa wasanii wa kike wengi tu ambao washapita. Kuna Rebo, sasa hivi kuna Dogo Zuu ambaye anakichangamsha kambini, pana Shani Bebe Star. Vile vile na nahisi kwenye Chatu Music kulikuwa Beatrice. Yeah. Tuwaweke bato hao wasanii. Kwako ulikuwa unaona ni mwanamke gani au ni msanii gani wa kike ambaye ulikuwa unaona alikuwa anajua kuimba kupindukia kuzidi wote?
Tuseme Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Yeah.
Mpaka leo.
Yeah, mpaka leo ndo maana kadumu.
Kadumu.
Yeah.
Yeah, labda una lolote lile ambao unaweza ukazungumzia kuhusiana na mashabiki wa Benety Media, vile vile na wale ambao waga wanakupenda bwana, na wale wote ambao wametazama interview hapo wakasema mtoto huyu hapa. Tamdm baadaye, au unajua kwao nitazungukia zungukia mida mida. Na lolote lile ambao unaweza ukawaambia.
Sina hata lolote la kuambia tofauti. Wazidi tu kuangalia pia wa support kwenye kazi yenu.
Ndio. Asante sana.
Yeah.
Sema sifa zangu sitaacha kuzidondosha bwana. Beatrice wewe mzuri.
Kawaida mbona?
Mpaka yes, tuachane na hayo, au sio? Yeah, bana mimi naitwa Roy OG, ukipenda niita Edo Master, utakuwa hujakosea bana. Kwenye exclusive interview nilikuwa na Beatrice na tulipiga ama story mengi tu, kama ulianza kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi ni mchaka tu chaka na mapiskali hapa nyumbani kwetu bana, au vipi? Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutoka Benety Media. Behind camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada.